Na tukisonga mbele, bodi ya utalii nchini KTB na shirikisho la riadha Kenya AK zimezindua mpango wa Magical Kenya, mpango mpya ambao unazinduliwa kwa mara ya sita ukitengenezwa na lengo la kutangaza nchi kama kituo cha utalii cha juu. Msururu huu utatamatishwa na mbio za mlima Barngetuny katika kaunti ya Nandi tarehe 18 Januari mwaka huu. Akizungumza katika hafla hiyo, waziri wa utalii Rebecca Miano na katibu mkuu wa huduma za umma Felix Koskei walisisitiza lengo la mpango huu kuonyesha maisha ya asili ya Kenya na kuweka nchi hii kama kitovu cha burudani kimataifa. Mzunguko huu utavuka kaunti kadhaa zikiwepo Laikipia, Baringo, Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu na Nandi kupeleka fursa za uandalizi na uwekezaji katika sekta ya utalii.
We are here to flag off a series that is brand new, that is being done for the very first time. We are calling it the Mountain Trails Series, and this is a tourism product that is meant to diversify what Kenya has to offer. It's a fusion of tourism with sports, with adventure, with fitness, with wellness, and also the ability to see the beauty of Kenya.
Culture also is at the center of this Magical Kenya Trail Series, where at every stop our travelers will be entertained by the cultural groups of that community that they have stopped at. We want to monetize, we want to commercialize our culture, we want to commercialize our sports so that the country can also get various ways of getting resources for its economic development.
2,000 participants have registered at that particular event. It will be a very, very participatory event. They will see the very beautiful hills of Nandi, the valleys. You will also be seeing the Lake Victoria. You will also see the peak of Mount Elgon. You will also see the beauty of the tea plantations in Nandi Hills, Kericho, because it's at the top part of the constituency, and the tea plantations in Tinderet.
Ni mara ya kwanza tunatambulika hapa Nyahururu kama Nyahururu Cycling. Na tumefurahia sana.